Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala salam taziomba zimwendee mtume wetu Muhammad. Na ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, leo ni tarehe 31 tukielekea kumaliza mwezi wa 10 mwaka wa 2025 sawa na tarehe 9 za Jumada al-Awwal mwaka wa 1447. Leo ni siku takatifu ya Ijumaa, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumzia ndani ya Qur'ani paliposema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'a fas'au ila dhikri llahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Ndugu zangu Waislamu, hii ni aya inatuashiria na kutuelekeza ubora na fadhila za siku hii ya Ijumaa. Allah subhanahu wa ta'ala anawanadia wale ambao waliamini, enyi ambao mliamini, idha nudiya lisalati min yaumi ljumaa, itakapotolewa mnada bimaana azana, fasau ila dhikri llahi wa dharul bai, basi jielekezeni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha majumba yenu na biashara zenu. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mkifanya hivyo, mkaacha biashara zenu, mkaacha nyumba zenu, mkaacha kila kitu ambacho kinachokushughulisha wewe ili usiwezi kuidiriki sala aljuma, wewe ukaenda kudiriki sala ya Juma, tunasema dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, hiyo ni kheri kwenu ikiwa kwamba mnajua. Wallahi ndugu zangu Waislamu, swala ya Juma ni sala ambayo ni ya kheri, swala ambayo baina ya juma kwenye juma tunasamehewa madhambi yote ambayo tuliyoyafanya ndani ya siku hizo saba. Ndugu yangu Muislamu, lakini katika zama hizi vijana wengi tumeghafilika, tunachelewa, hatuswali sala ya Juma. Nini mtazamo? Maisha, tunakimbizana na maisha. Ndugu zangu Waislamu, mafanikio yetu sisi, riziki zetu zote ziko kwenye milki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tuiandae swala ya Ijumaa katika siku ya Alhamis, na azana itakapotoka adhana ya kwanza ya swala ya Ijumaa, jumhurul ulama, baadhi ya aqwalul ulama almufassirin katika hii tafsiri wamesema kila ambacho kitakachouzikana baada ya adhana hii ya kwanza ama adhana ya pili, hicho basi kitakuwa ni katika mali chafu, maana mali ya riba. Sasa ndugu yangu Muislamu, wewe ambaye unayekusanya ndani baada ya sala au baada ya adhana ya pili, tuchukue adhana ya pili, ndiyo kauli jumhurul ulama waliokubaliana wengi wakasema, itakapotolewa adhana hii ya pili ya swala ya Ijumaa, alafu mtu bado anauza ama anauziana kile anachokiuza pale kwake ni haramu kuweza kukitumia. Ndugu yangu Muislamu, hii nasaha tunayokuwa tukiitumia kwa vijana wetu, tukitumia katika Waislamu wenzetu, kwa sababu tusije tukaharibikiwa mali zetu, tukaziingiza dosari mali zetu kwa yale ambayo tusiyojua. Alhamdulillah, ukipata ujumbe huu sasa umeshajua. Sasa iandae Ijumaa yako kwenye siku ya Alhamis baada ya swala ya magharibi. Katika kalenda yetu sisi Waislamu, majira yetu, kalenda yetu inabadilika katika siku nyingine baada ya swala ya magharibi. Hapo ndiyo anza kuiandaa swala yako ya Ijumaa, na ikiwezekana soma hata Suratul Kahf baada ya swala Khamis, inasihi kwa sababu juma itakuwa imeshaingia. Ndugu zangu Waislamu, Allah ametuwekea dini yetu sisi na machomozi. Swala ya Ijumaa ni swala ambayo ni bora na ni moja katika siku zetu za sisi kusherekea Idi, kwa sababu siku ya Ijumaa ni siku ya Idi. Ndugu yangu kijana mwenzangu, ijiziwie kuweza kufanya kazi yoyote mpaka baada ya swala ya Ijumaa. Wallahi, dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, ni kheri kwenu ingekuwa kwamba tunajua, bimaana kuna kheri Allah kaziweka hapo. Mfuate, nifuatilize mara kwa mara ni mtumishi wa Mungu Imam Yahya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.